Kutokana na taarifa rasmi ama ratiba kamili kutoka kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuelekeza ratiba kamili kuelekea uchaguzi hapo Oktoba 29 mwaka huu 2025. Sasa leo pia tumepata taarifa rasmi kutoka kwa Chama cha Mapinduzi kupitia mwenezi CPA Amos Makalla kusema kwamba kesho sasa majira saa 4 na dakika 50 hivi rasmi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiambatana na mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi wanakwenda kuchukua fomu rasmi, na baada ya hapo watakwenda kusaini kitabu kile katika makao makuu ya chama maeneo ya Njedengwa hapa jijini Dodoma. Kwa hivyo utaratibu wa kesho uko wazi na umeeleweka sana. Labda kwa uchache tukasikilize kile ambacho amekizungumza mwenezi CPA Amos Makalla.
Kwa maana wagombea urais kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 27, lakini pia madiwani na wabunge kuanzia tarehe 14 ya mwezi huu nao mpaka tarehe 27, na uchaguzi mkuu kwa maana kila mtu anajua Oktoba 28. Lakini pia tarehe 27 tume imeeleza kwamba ndio itakuwa siku ya mwisho kwa maana ya uteuzi saa 10 jioni. Kwa hiyo baada ya kupata ratiba hiyo rasmi, sasa tumepata picha ya kuelekea katika uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais. Na nyie mnajua harakati ya vyama vya siasa kuendelea kupata wagombea wa udiwani, ubunge na urais kwa vyama vingine umeendelea. Kwa Chama cha Mapinduzi mchakato wa kupata mgombea urais, mgombea mwenza na mgombea urais Zanzibar, mchakato ulishakamilika mapema mwezi Januari. Kwa hiyo kufuatia ratiba hiyo ya Tume Huru ya Uchaguzi iliyotoka jana, nimewaita hapa rasmi kuwajulisha kwamba Chama cha Mapinduzi kesho mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi wanaenda kuchukua fomu kesho. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wa chama chetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio mgombea wa chama chetu. Kwa hiyo atachukua fomu kwenye Tume Huru ya Uchaguzi hapa Dodoma, Njedengwa pale saa 4:50. Kwa hiyo saa 4:50 taratibu zote na itifaki zote zitakapokuwepo pale atachukua fomu, na kwa sababu anatokana na Chama cha Mapinduzi, tunatarajia baada ya kuchukua fomu na kupewa maelekezo kwenye Tume Huru ya Uchaguzi, baada ya hapo tunatarajia atakuja katika ofisi za Chama cha Mapinduzi hapa makao makuu Dodoma, na ratiba itakayofuata ni kusaini kitabu, na baada ya hapo atapata fursa hapa hapa kusalimiana na wananchi na wana CCM ambao tumewakaribisha waje hapa Dodoma katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ratiba yetu itaanza saa 4:50, kwa maana mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan atafika katika Tume Huru ya Uchaguzi akiwa na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, Watachukua fomu na baada ya hapo taratibu zote zikikamilika watakuja makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, na baada ya hapo atasalimiana mgombea urais na mgombea mwenza hapa Chama cha Mapinduzi makao makuu, kuwasalimia wananchi na wanachama. Kwa hiyo niliona ili jambo tulisema kwamba kesho ni siku muhimu sana kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na kwenda kuanza kuchukua fomu, na kikubwa ni kwamba tayari wagombea hao tunao, na kwa nafasi ya urais mgombea mwenza, na waheshimiwa wabunge wenyewe ni kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 27, na wao tutakuwa na muda kama mnavyojua, baada ya kura za maoni. Baada ya hapo vikao vimepangwa, mtapewa tarehe vya kufanya uteuzi wa mwisho, na wenyewe wataungana wale walioteuliwa kwenda kuchukua fomu baada ya uteuzi. Kwa hiyo niwaombe waandishi wa habari ushirikiano wenu kesho, kuanzia kule kwenye tume kuchukua fomu na katika hafla tutakayoifanya hapa hapa makao makuu, kama mnavyoona maandalizi yanaendelea hapo nje. Niwashukuru sana. Niliona hili jambo niliseme na muone ukubwa wake kwamba kazi ndo imeanza. Kazi ya kusaka dola ndo imeanza na mchakato wa uchaguzi unaendelea. Tutakapofanya na uteuzi wa madiwani na wabunge, basi tutakuwa tumekamilisha, na hatimaye tarehe kama mnazoziona zilizopangwa kuanza wagombea wetu hawa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na kuelezea kwa Watanzania ilani ya uchaguzi 25-30 na kueleza yale ambayo Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake imeyafanya kwa wananchi. Ni matumaini yetu kwamba kwa ilani nzuri tulionayo, kwa historia nzuri ya utendaji kazi wa chama chetu na serikali yetu na wagombea wazuri tulionao, ni matumaini yetu kwamba Watanzania watatuelewa, na inshallah ni matumaini makubwa kwamba Chama cha Mapinduzi kinakwenda kushiriki uchaguzi huu kwa matumaini na rekodi tulionayo ya kushinda uchaguzi kwa kishindo. Niwashukuru sana kwa wito wenu, kwa kuitikia wito, lakini niwaombe ushirikiano wenu kwa kesho na kadri tunavyoendelea. Mwisho, si kwa umuhimu sana, hii ndio ilikuwa story kubwa, lakini kwa wapenzi wa michezo tuendelee kuitakia mema timu yetu ya Taifa Stars. Inafanya vizuri, si mmeona eh? Fanya vizuri. Tumeanza kwa kushinda mechi na Burkina Faso, tumeshinda na Mauritania. Kwa hiyo mpaka sasa tunaongoza kundi. Kwa hiyo tuendelee kuwatakia kila la heri. Tunawapongeza benchi la ufundi, wachezaji na Watanzania na mashabiki ambao wameonyesha umoja na mshikamano bila kujali timu zao wanazozishabikia kila siku, na sasa wote tunashabikia timu ya taifa. Lakini kikubwa tumpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuwa chachu ya kukuza michezo, ameongeza hamasa, goli la mama kwenye mashindano haya ya kimataifa, iwe ya timu zetu hizi ambazo zinacheza kimataifa, lakini na timu ya Taifa Stars. Serikali imeendelea kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba kambi ya timu ya taifa, usafiri wake unasimamiwa na serikali kupitia BMT.
Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Nyuma ya mafanikio haya Dr. Samia Suluhu Hassan amechangia kwa kiasi kikubwa. Tunampongeza sisi kama Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu kwa kazi nzuri anayoifanya. Leo Tanzania inaposhiriki mashindano haya inaanza kuonekana ni timu tishio. Ni uwekezaji mkubwa uliofanyika katika timu ya taifa, na ndio maana tunaona matokeo haya. Niwashukuru sana.
Huu ni mwelekeo rasmi sasa kutoka kwa Chama cha Mapinduzi CCM kuelekea ama kuikabili Oktoba 29 mwaka 2025, kwa maana kwamba wenyewe wakisema kwamba sasa wako tayari kuikabili kwenda kupambania ama kuirejesha tena dola. Kwa maana hiyo inawezekana ikawa ni taa ya kijani kwa CCM, lakini vile vile kwa wale wote ambao ni wafuasi wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa Tanzania kwa ujumla kwamba taa imekwisha waka kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2025. Mimi ni Wilberforce Ngoto, nimekuwa hapa na Jambo TV kutoka hapa jijini Dodoma.